Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa ameweza kushambuliwa sana hapa kwa Munilove. Baada ya Munilove bwana kuwa ameposti video akiwa na Zari Boss Lady, na kiukweli hiyo video imeweza kupata comment za watu nyingi kweli kweli, na kuna shabiki hapa bwana, yeye ameweza kujichanganya na kuweza kumchamba Zari Boss Lady. Kuna shabiki hapa ameweza kujichanganya na kuweza kumtupia madongo Zari Boss Lady. Kwamba bwana Zari Boss Lady, kila kitu kiko mahala pake. Shepu, tumbo, nini, kila kitu kimekaa mahala pake, japo kuna wengine ambao wanasema kwamba kitovu cha Zari Boss Lady kiliharibiwa na surgery ambazo waga hanazifanya, kwamba bwana ile kuvutavuta nyama mara kunyonywa mafuta na nini, unakuta kitovu kinahama, kinakuwa sehemu ambapo sipo, pamoja na shape lake la kitovu linaharibika. Mange Kimambi anakuambia kitovu cha Zari ni kama jicho la Mchina, au sio? Sasa kuna shabiki hapa yeye bwana akaweza kuona kitu kingine ambacho hakijakaa sawa kwa Zari Boss Lady, na hicho kitu ni masikio ya Zari Boss Lady, masikio ya Zari Boss Lady. So huyu shabiki bwana ameona kuna haja, kuna namna inabidi Zari afanye ili aweze kurekebisha masikio yake, la sivyo yanamwaibisha bwana. Ni kama vile ambavyo Zari Boss Lady kila siku aga anamsema Fantana kwamba inabidi afanye kwanza surgery ya mdomo kwa sababu mdomo wake hauko poa, mdomo wake uko sijui kama ni nini, unajua zile ana mdomo mbaya. So Zari Boss Lady aga anasema hivyo kwa Fantana, lakini ushabiki pia amemwambia bwana Zari, na wewe inabidi ufanye surgery ya masikio. So kuna video ambayo imeweza kupostiwa
Hey, okay. Woo! Haya, haya bana. Bana. Hey, okay. Woo! Haya, haya bana.
na huyu shabiki akaja tu akasema kwamba hivi kuna surgery ya masikio, akaweka emoji ya kucheka, anasema Zari nenda tu, yani una masikio kama ya punda, Mungu nisamee.
Bana.
Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zari aenda akafanye surgery ya masikio kwa sababu ana masikio kama ya punda. Huyu akaja akasema, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akasema lala bwana, utanishukuru. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema that is very mean and inhuman. Mwingine pia akaja akasema wewe muonekano wako tu unatisha, anza wewe kwanza kufanya surgery. Kwa sababu kwamba haya mambo haya bwana, yani wewe makengeza yako yote hujayaona. Kwa sababu kwamba hata mimi najiuliza jamani, surgery ya midomo pamoja na makengeza hivi hakuna? Maana huyu alipo anamsema mwenzake akafanya surgery ya masikio, kumbe yeye anatakiwa akafanya surgery ya mdomo na makengeza. Huyu akaja akasema kwamba unajionaje, tuanzie hapo kwanza na hilo pua lako. Huyu akaja akasema kwamba bora hata ungefuta comment yako, maana sura yako tu ni very very rubbish. Huyu akaja akasema kwamba wacha ufala na kumkashifu mwenzio, we mwenyewe mpua pamoja na sura yako kama ya kumnyamazisha mtoto. Sasa wewe kwake ni kama kanyagio la mlangoni. Anasema kwamba humuingii hata robo ya theluthi. Unaona bwana. So huyu hapa watu hapa wameanza kumchamba kwelikweli huyo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyo wewe hapo kwenye kapicha pua, macho, mdomo vyote vinahitaji surgery. Hebu weka namba tukuchangie, maana unatisha alafu unakosoa wenzako, bicho kubwa kaa waziri. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba umeona kasoro ya masikio ya Zari Boss Lady tu, mbona wewe una kasoro nyingi na haujaziona au unazionaje? Na wewe nenda katengeneza uso wako kwanza kama makalio ya nyani. Kasa kwamba ngoja nitarudi kuyatazama. Akaja akasema kwamba kakojue ukalale kabla upatikane umaskini na wivu imekuua ukazikwe. Sijui maana gani. Yakaja akasema wivu tu, wewe kwani ulivyo, kwa nini usiende kufanya surgery ya mwili mzima? Maana hauna hata uafadhali. Yakaja mwingine pia akasema kwamba ungeanza wewe na pua lako. Anasema kweli nyani haoni kundule. Yakaja akasema kwamba ila ndivyo wanamfanya azidi kuonekana kwamba ila ndivyo hayo masikio yanamfanya azidi kuonekana mzuri. Mashallah. Mwingine pia akaja akasema kwamba umaskini plus wivu, mwisho wa siku unaanza kutukana watu hovyo mitandaoni. Kwa sasa kwamba nimeona kila comment pua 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 pua, ikabidi nikakukague profile yako. Aisee, ni kweli kabisa dada, ushauri wa walio comment uzingatiwe. Anasema kwamba kasajirishe pua lako, yani ni kama vile una pua la tarumbeta. Watu hapa wamemvaa kweli kweli, kwamba kila mtu anamwambia pua lako, pua lako, pua lako, pua lako. Mwingine pia akaja akasema kwamba na makengeza yako sasa, aka macho kumchuzi. Kwa sasa kwamba wivu tu, huna lolote, mjinga mmoja wewe. Akaja akasema yani wewe umenifanya nicheke kwa sauti, una sura mbaya vibaya. Akaja akasema nimeamini watu wanakosoa wenzao, wao ndo wako na mapungufu makubwa mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa makengeza hayo uliyonayo, hebu anza kwanza wewe. Kweli binadamu tumeumbiwa kusahau. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli nyani haoni kundule. Anasema kwamba uliona la kwake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba okay, hapa naona watu wameanza kujibishana kwamba mwambie bosi wako akatengeneze na mengine kama okay, huyu ameanza kuwajibu sasa. Yeye anasema kwamba mwambie bosi wako akatengeneze na mengine kama aliweza kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, basi amkumbushe sikio lake, kwamba mkumbushe sikio lake. Haya, kalipe kausha damu sasa. Sio maana gani? Kwa sasa kwamba kuna surgery ya pua, dada nenda ukapunguze hiyo pua yako msambao, maana unaona mapungufu ya wenzio lakini ya kwako huyaoni. Anasema Zari ni kitu kingine aisee, usicheze nacho kabisa. Zari ni kitu kingine.